Katika hayo makombe aliyoyapata? Nani ambaye alistahili kuwa na paredi ya kutamba kabisa kati ya Simba na Yanga? Yanga akiwa na kombe la ligi kama bingwa wa ligi kuu, lakini pia akiwa na kombe la Mapinduzi. Simba naye akiwa na kombe la CRDB Cup, lakini pia akiwa na kombe la Muungano. Nani alistahili kutamba na kuonyesha paredi yake kwamba hii ndo paredi itakiwa kupigwa paredi, na nani ambaye hakustahili kufanya paredi kabisa kutokana na kile alichokipata? Bwana ni aje, ni aje. Mimi naitwa Lugano Izard, karibu sana kupitia Like Media uweze kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo bila shaka ulikuwa huzifahamu na vitu vingine kama hivyo. Bwana, kama ulikuwa hujui kabisa wiki hii, kwa maana wiki hii ambayo naizungumza sasa hivi ya mwezi wa saba, kulikuwa na bilinge mbilinge za parade. Tukizungumzia parade unazungumzia ni kama sherehe za kuonyesha kitu ambacho amekipata mwisho wa msimu. Sasa kwa upande wa Young Africans, wao walikuwa na paredi ya kuonyesha kwamba msimu huu ligi kuu tumechukua kama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Wao wameibuka na kuonyesha kombe lao la msimu, lakini pia kombe la makombe mengine ambao waliyapata ndani ya msimu huo likiwemo lile la Mapinduzi Cup. Sasa mi nataka uniambie wewe ambaye unanifuatilia kwa sasa hivi, uniambie wakati Yanga wakionyesha kombe la ligi lakini pia la Mapinduzi, nataka tuelekee kwa upande pia wa Simba ambao nao wameenda kuonyesha kwenye paredi yao paredi ambayo walikuonyesha kombe la CRDB Cup lakini pia wakionyesha na kombe la Muungano. Nani kati ya Yanga na Simba ambao wanastahili yani tuseme kama wamefanya vizuri, aliyechukua kombe la ligi kuu Tanzania bara na aliyechukua kombe la CRDB Cup, nani ambaye anastahili? Lakini pia aliyechukua kombe la ligi pia akachukua na Mapinduzi kwa maana Young Africans. Aliyechukua kombe la CRDB Cup ambaye ni Simba kachukua na Muungano. Nani ambaye kachukua kombe ambaye unaweza ukasema anastahili kujipiga kifuani kwamba nimechukua kombe? Kwa sababu vigezo tukija kuzungumzia ligi kuu ni timu ngapi? Timu 16, lakini CRDB Cup ni timu ambazo zinahusisha mpaka timu za madaraja ya chini kabisa, daraja la pili sijui yaani mpaka level zingine ambazo zinafikia mpaka kufika kwenye CRDB Cup. Lakini kuna kombe la Muungano ambalo sasa linaunganisha kati ya Zanzibar na Tanganyika kwa maana ya bara, kombe la Muungano. Lakini pia kama itoshi wote hawa si ndio wapo katika ligi kuu Tanzania bara na wote wameshiriki mashindano yote hayo ambayo Simba amechukua na Yanga pia akachukua. Wewe uniambie nani ambaye kafanya vizuri katika hayo makombe aliyoyapata? Nani ambaye alistahili kuwa na paredi ya kutamba kabisa kati ya Simba na Yanga? Yanga akiwa na kombe la ligi kama bingwa wa ligi kuu, lakini pia akiwa na kombe la Mapinduzi. Simba naye akiwa na kombe la CRDB Cup, lakini pia akiwa na kombe la Muungano. Nani alistahili kutamba na kuonyesha paredi yake kwamba hii ndo paredi itakiwa kupigwa paredi, na nani ambaye hakustahili kufanya paredi kabisa kutokana na kile alichokipata? Je, ni Yanga hakustahili kufanya paredi kwa sababu alichukua Mapinduzi na amechukua na ligi kuu? Je, ni Simba ambaye amechukua CRDB Cup na amechukua na Muungano? Nani alistahili kuchukua sifa za kufanya paredi na likawa la maana sana? Mimi nataka tuzungumze kwanza hapa, nani alistahili kufanya paredi na nani ambaye anatakiwa kutamba kwenye hiyo paredi ambayo kaifanya? Mzee wa black and white na hapa ukweli, kile ambacho amekiona Msimbazi Yanga hawawezi kukiposti kwa sababu goli la Chama lilikuwa limesetiwa kwenye eneo la Simba, hawawezi kushuti hilo eneo kwa sababu lilikuwa ni sehemu ya kuwakera. Ningetamani kuona kwenye posti za Yanga mojawapo kitu kikionekane ni jengo la Simba zima pamoja na maeneo mengine, wayaposti yale mazingira alafu watuonyeshe kile ambacho wamekiona Msimbazi ni nini. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha sana, yaani vitu ambavyo vimenistua na kusema da, aliyefikiria kwa upande wa Simba kuweka lile goli alifikiria kwa kina sana. E bwana, ni aje wazee, karibu sana kwenye Like Media uweze kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo bila shaka ulikuwa uyafahamu. E bwana, hivi ushawahi kwenda kwenye msiba ukakutana kuna sherehe alafu ukajikuta umeenda kwenye sherehe ha, ghafla kuna msiba? Ushawahi kutana na hivyo vitu? Yaani umejipanga mwenyewe unaenda kwenye sherehe alafu unakutana na msiba alafu unakuta labda umetoka kwenye msiba unaenda kwenye sherehe. E bwana, hii imetokea leo hii wakati paredi la wananchi likifanyika. Kumbuka pale Zanzibar, hasa katika uwanja wa Gombani Pemba, kuna mchezo ulikuwa unachezwa wa CRDB Cup, lakini pia kwa hapa Dar es Salaam kulikuwa na paredi ya wananchi. Sitaki nizungumzie matokeo ya kule Zanzibar, nini kimetokea. Mimi nataka nizungumzie kilichotokea kwenye paredi la wananchi, kwa sababu paredi limepigwa, paredi la kiubingwa kabisa. Lakini wakati unasherekea unakutana tena na kitu ambacho kinakufanya ukakunja sura ukakasirika bila sababu zote za msingi. E bwana, mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana uweze kufahamu bwana kilichotokea. Ni Yanga ambao walikuwa kwenye paredi la wananchi wamepita pale Msimbazi kwa sababu lengo ni kuwananga pia Simba ambao ni watani wao wa jadi juu ya ubingwa wao. Kwa hiyo huwezi ukatoka Jangwani usipite Msimbazi. Sasa wao kama ilivyo tamaduni zao na mipango yao, tutapita pale Msimbazi. E bwana, kumbe pale Msimbazi bwana wametegesha skrini likubwa. Sasa wametegesha makusudi kabisa, jua hao watu watapita hapa, sisi tuna kitu cha kuwakera, si wana furaha eh, waje hapa wanune kwa maana unajua Yanga alikuwa na furaha, ni kama unaenda kwenye sherehe alafu unakutana na taarifa ambayo sio nzuri. Wamefika pale Simba kwenye makao ya Simba kwa maana ya Msimbazi, wakitegemea kwamba washuti maeneo yale alafu wawanange Simba kwamba bwana, unaona makombe haya sijui nini. Kwa hiyo watu ambao wakushuti walishajiandaa, gari ikipita watashuti pia kombe, makombe yanapita Msimbazi, wanashuti pia na upande wa nini wa Simba, pakiwa pamedoda, hamna lolote linaloendelea. Kumbe bwana, watu wamejipanga. Ile Simba aliyefikiria hiki kitu mumtafutie zawadi, manake Yanga wanapita hii wanakutana na skrini likubwa, alafu kuna goli la Chama liko pale, jamaa anapiga acrobatic twist semi volley pale. Ehe, watu ehe, bwana msishuti, msishuti, watu wanapigana simu, achana nao, msishuti, shuti pembeni huku. Sasa kama wanabisha kwa kile ambacho nakizungumza, ningetamani kuona kwenye posti za Yanga mojawapo kitu kikionekane ni jengo la Simba zima pamoja na maeneo mengine, wayaposti yale mazingira alafu watuonyeshe kile ambacho wamekiona Msimbazi ni nini. Mzee wa black and white na hapa ukweli, kile ambacho amekiona Msimbazi Yanga hawawezi kukiposti kwa sababu goli la Chama lilikuwa limesetiwa kwenye eneo la Simba, hawawezi kushuti hilo eneo kwa sababu lilikuwa ni sehemu ya kuwakera. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha sana, yaani vitu ambavyo vimenistua na kusema da, aliyefikiria kwa upande wa Simba kuweka lile goli alifikiria kwa kina sana. Angalia watu wametoka Jangwani na shangwe, wamefika pale, wanataka kuonyesha makombe kwenye gari yao ya paredi, alafu inaonekana magoli ya Chama. Yaani watu watakaokaa wanashuti watashuti pia na goli la Chama, goli ambalo Yanga hawataki hata kuliona sasa hivi, goli ambalo linawakera sana Yanga kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu goli la Chama huenda likawa na thamani sana endapo kama Yanga kwa maana ya Simba kwa maana kama CAF au FIFA yani ile goli la Chama inaweza kuwa na thamani sana endapo kama FIFA wakilipata na wakalitambua kwamba ni goli bora la kimashindano, basi huenda Chama akawa miongoni mwa watu maarufu duniani kwa goli lake ambalo alilifunga dhidi ya mtani wa jadi Simba. Sasa ndo kitu ambacho Kinawakera sana Yanga. Yaani kitu ambacho kinawakera sana Yanga ni ile goli la Chama. Sasa limeonekana pale Msimbazi wakati Yanga anapita. Unafikiri nini kitatokea? Mimi ningetamani sana kuona upande wa Yanga wakiposti eneo lote la Msimbazi na lile goli la Chama ambalo lilikuwa limewekwa kwenye skrini kubwa. I said ndaona Yanga ni watu wa maana sana. Eh. Kama Yanga watafanya hivyo, ndaona Yanga wamekomaa na ni watu wa maana sana. Eh bwana, ndo kitu ambacho kimetokea kwenye paredi ya Mwananchi Young Africans, mabingwa mara 32, mabingwa wa kihistoria, lakini wale ambao wamebeba makombe mara tano mfululizo, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakienda kulinyatia kombe la CRDB Cup pale Zanzibar. Sasa mazingira yaliyokuwa hapo kwa maana ya Kariakoo ndo hayo yalikuwa kituko. Burudani za wanamsimbazi wanashangilia goli na gari la paredi nayo inatakiwa lipite na makameramani itabidi washuti. Sasa mashabiki wa Simba walitaka waone kwamba nao walikuweka mtego wao wa skrini kubwa pale. Lugano Israel ndo jina langu, ndo kitu ambacho kimenifurahisha kwenye paredi ya Young Africans kwamba kile ambacho walikipanga kimeenda kuongeza value nyingine ya story nyingine zaidi ya Simba, wakijua kwamba hawa watapita hapa hapa, wakipita hapa washuti kipande, lazima kitawakera.